Huyu ndio kocha tulikuwa tunamtaka sisi. Moalin ameonekana kwenye mpira wa nchi hii, ameonekana akiwa KMC, ameonekana akiwa Azam FC, anakuja tu Yanga siku ya kwanza ameonekana ameachiwa timu, tumeshinda 6 dhidi ya Ken Gold. Huyu ndio Pep Moalin tunayomtaka sisi.
Kwa mwanzo mwisho leo mlikuwa hamna.
Yaani huyu kocha angekuwepo zile mechi back to back za Simba, saa hizi Mangungu kelele zingekuwa nyingi. Yaani Simba washukuru Pep amechelewa kuja kwenye hii timu ya Yanga. Moalin anajua mpira vibaya. Sasa yeye ndio kocha tunamtaka. Mechi ya leo mmemwona Shwabui anakaba, anashambulia, anakaba, anashambulia. Mechi ya Dodoma Jiji mtamuona Faridi Musa amezaliwa upya. Mechi inayokuja ya FA ya JKT Tanzania kwenye shamba la mpunga mtamuona Kibwana Shomari. Huyu ndio kocha ambaye tunataka kila mchezaji ajihisi ni sehemu ya mafanikio ya timu, ni sehemu ya timu. Na kwa huyu kocha anavyoelekea, kama hizi mechi zote zilizobaki akitupa unbeaten ya 50 akafikia rekodi ya Nabi ya unbeaten ya 49, aachiwe timu msimu unaokuja kwa kiwango hichi cha Pep, kwa sababu ni kocha anasifiza kuwa head coach.
Nyie hamchelewi nyie.
Salamu hizi tunatuma kwa Engineer Hersi. Kama itakupendeza huyu Moalin aachiwe timu msimu unaokuja, aongezewe wachezaji wa kutosha. Tena hata tusiangalie kwenda kutafuta wachezaji mbali, wachezaji wako hapa hapa Tanzania. Singida pale kuna wachezaji wetu tunawasubiri, tukichungulia chungulia pale TRA kuna wachezaji tunawasubiri. Sasa Chobwedo akija Yanga ta struggle kwa sababu kuna Faridi Musa hapa katikati, moto atauwasha. Kuna Pacome Zouzoua kwenye winga, Max Nzengeli mda huo kumbuka anajua kucheza kama winga, Allan Okello anaweza kucheza kama winga.
Akienda kule
Akienda Simba atapata nafasi, ila kwa Yanga hawezi akapata nafasi. Ni mchezaji mzuri na daraja lake ni daraja kubwa, lakini hana nafasi ya kucheza Yanga. Hana nafasi ya kucheza Yanga. Ni mchezaji mzuri tunamheshimu, na jana alitaka kutapisha watu bagaa pale Sheikh Amri Abeid Kaluta, lakini kwa Yanga hii hatuna nafasi ya Chobwedo. Engineer tuongezee wachezaji, amwache Pep Moalin, kwa sababu sio lazima kocha awe mweupe, kwa sababu kuna watu tumekariri kocha lazima awe mweupe. Miskovic, Simba pale wamepita makocha karibu watatu, hakuna anayemzidi uwezo Selemani Matola, ila kwa sababu Matola ni ngozi nyeusi, unamuona sio amekuja Pantev, sijui amekuja Robertinho, sijui amekuja Sven van der Broek. Engineer ampe timu Moalin.
Kevo, baada ya Simba kutangaza uwanja wao kwamba wanarudi hapa KMC, walisema kwamba na huko kama vile hawataki, wanataka kwenda Amani. Hizo taarifa
Sasa Simba ni mfamaji, aishi kutapatapa. Wakati ligi inaanza alikuwa niko naye Chamanzi, akawahi akaja KMC, akakimbia KMC akaenda Isamuhyo kwenye shamba la mpunga. Wamelitetea wachambuzi pichi nzuri, wameenda wameweka mpaka video zao portrait ili kuonyesha tu umma kwamba uwanja ni mzuri. Wamecheza mechi moja baada ya dabi, uwanja umewashinda. Wachezaji wanaanguka kila wakidribble mipira haiwezi kufanya dribbling. Sasa hizi wamehamia hapa KMC. Sasa hapa KMC unapokuja ndio tunavyokupokea. Nasikia washaandika barua kwenda kwenye shirikisho la soka la Zanzibar, wanaomba kwenda Unguja. Sikufichi meno mpaka ligi inaisha, Simba atakuja kuibukia Majimaji Songea. Kwa hii tabia ya wao kuwa mama uwanjani, kuna siku wataibukia Majimaji kule Songea, kama sio Majimaji Songea, wataibukia katika dimba la Samora pale Iringa. Mkiwafumbia macho hawa mpaka msimu unaisha, watakuwa na viwanja vya nyumbani 9.
Onye
Wana tabia kama za mwanamke shangingi.
Wamesema wao kwamba
Bwana, wale ni mshangazi jeshini kule, wameona biashara hakuna, acha waje kudanga mjini. Mjini hapa patawashinda, wataenda kula urojo. Urojo ukiwashinda sasa wataenda kule Mbinga. Bwana, sisi Yanga tumeridhika. Costi tumempiga kipigo alichokihitaji. Walisema wakifika dakika 60 wajapata goli wanaondoka, wajaondoka, na hii ndio Yanga. Mwezi akinyolewa zako tia maji. Costi ashanyolewa. Waambieni Dodoma Jiji, waambieni kabisa Dodoma Jiji wenzao washanyolewa, zao watie maji. Na Dodoma Jiji weekend hii anaenda kupasuka chuma tatu mfululizo. Yaani Pep Moalin ni goli kuanzia tatu. Huyu ndio kocha tulikuwa tunamtaka sisi. Moalin ameonekana kwenye mpira wa nchi hii, ameonekana akiwa KMC, ameonekana akiwa Azam FC, anakuja tu Yanga siku ya kwanza ameonekana ameachiwa timu, tumeshinda 6 dhidi ya Ken Gold. Huyu ndio Pep Moalin tunayomtaka sisi.
Kwa mwanzo mwisho leo mlikuwa hamna.
Yaani huyu kocha angekuwepo zile mechi back to back za Simba, saa hizi Mangungu kelele zingekuwa nyingi. Yaani Simba washukuru Pep amechelewa kuja kwenye hii timu ya Yanga. Moalin anajua mpira vibaya. Sasa yeye ndio kocha tunamtaka. Mechi ya leo mmemwona Shwabui anakaba, anashambulia, anakaba, anashambulia. Mechi ya Dodoma Jiji mtamuona Faridi Musa amezaliwa upya.
Mechi inayokuja ya FA ya JKT Tanzania kwenye shamba la mpunga mtamuona Kibwana Shomari. Huyu ndio kocha ambaye tunataka kila mchezaji ajihisi ni sehemu ya mafanikio ya timu, ni sehemu ya timu. Na kwa huyu kocha anavyoelekea, kama hizi mechi zote zilizobaki akitupa unbeaten ya 50 akafikia rekodi ya Nabi ya unbeaten 49, aachiwe timu msimu unaokuja kwa kiwango hichi cha Pep, kwa sababu ni kocha anasifiza kuwa head coach.
Ah, nyie hamchelewi nyie.
Salamu hizi tunatuma kwa Engineer Hersi. Kama itakupendeza huyu Moalin aachiwe timu msimu unaokuja, aongezewe wachezaji wa kutosha. Tena hata tusiangalie kwenda kutafuta wachezaji mbali, wachezaji wako hapa hapa Tanzania. Singida pale kuna wachezaji wetu tunawasubiri, tukichungulia chungulia pale
Bado
TRA kuna wachezaji tunawasubiri. Sasa Chobwedo akija Yanga ata struggle kwa sababu kuna Farid Musa hapa katikati, moto atauwasha.
kivipi?
Kuna Pacome Zouzoua kwenye winga, Max Nzengeli mda huo kumbuka anajua kucheza kama winga.
Akienda kule
Allan Okello anaweza kucheza kama winga. Akienda Simba atapata nafasi, ila kwa Yanga hawezi akapata nafasi. Ni mchezaji mzuri na daraja lake ni daraja kubwa, lakini hana nafasi ya kucheza Yanga. Hana nafasi ya kucheza Yanga. Ni mchezaji mzuri tunamheshimu, na jana alitaka kutapisha watu dagaa pale Sheikh Amri Abeid Kaluta, lakini kwa Yanga hii hatuna nafasi ya Chobwedo. Engineer tuongezee wachezaji, amwache Pep Moalin, kwa sababu sio lazima kocha awe mweupe, kwa sababu kuna watu tumekariri kocha lazima awe mweupe. Miskovic, Simba pale wamepita makocha karibu watatu, hakuna anayemzidi uwezo Seleman Matola, ila kwa sababu Matola ni ngozi nyeusi, unamuona sio amekuja Pantev, sijui amekuja Robertinho, sijui amekuja Sven van der Broek. Engineer ampe timu Moalin.
Tumalizie Kevo, baada ya Simba kutangaza uwanja wao kwamba wanarudi hapa KMC, wamesema kwamba na huku kama vile hawataki, wanataka kwenda Amani. Hizo taarifa
Sasa Simba ni mfamaji, aishi kutapatapa. Wakati ligi inaanza alikuwa niko naye Chamanzi, akawahi akaja KMC, akakimbia KMC akaenda Isamuhyo kwenye shamba la mpunga. Wamelitetea wachambuzi pichi nzuri, wameenda wameweka mpaka video zao portrait ili kuonyesha tu umma kwamba uwanja ni mzuri. Wamecheza mechi moja baada ya dabi, uwanja umewashinda. Wachezaji wanaanguka kila wakidribble mipira haiwezi kufanya dribbling. Sasa hizi wamehamia hapa KMC. Sasa hapa KMC unapokuja ndio tunavyokupokea. Nasikia washaandika barua kwenda kwenye shirikisho la soka la Zanzibar, wanaomba kwenda Unguja. Sikufichi meno mpaka ligi inaisha, Simba atakuja kuibukia Majimaji Songea. Kwa hii tabia ya wao kuwa mama uwanjani, kuna siku wataibukia Majimaji kule Songea, kama sio Majimaji Songea, wataibukia katika dimba la Samora pale Iringa. Mkiwafumbia macho hawa mpaka msimu unaisha, watakuwa na viwanja vya nyumbani 9.
Onye
Wana tabia kama za mwanamke shangingi.
maana wamesema wao kwamba
Bwana, wale ni mshangazi.
wanamalizia
Jeshini kule wameona biashara hakuna, acha waje kudanga mjini. Mjini hapa patawashinda, wataenda kula urojo. Urojo ukiwashinda sasa wataenda kule Mbinga. Bwana, sisi Yanga tumeridhika. Coast tumempiga kipigo alichokihitaji. Walisema wakifika dakika 60 wajapata goli wanaondoka. Wajaondoka, na hii ndio Yanga. Mwezi akinyolewa zako tia maji. Coast ashanyolewa. Waambieni Dodoma Jiji. Waambieni kabisa Dodoma Jiji. Wenzao washanyolewa, zao watie maji. Na Dodoma Jiji weekend hii anaenda kupasuka chuma 3 mfululizo. Yaani Pep Moalin ni goli kuanzia 3.